Fungua kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5, ule mstari wa 19 mpaka 23. Kama unaandika, andika tabia za mwilini na tabia za rohoni. Hapa kuna migawanyiko ya aina mbili, kuna tabia za mwilini na tabia za rohoni. Wagalatia 5:19 mpaka 23 nitasoma. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Umeona hapo? Umeona ilivyoandikwa? Mtiririko wa sura ya 19, 20, mstari wa 19 na 20, 21 unaeleza tabia hizo, na watu wayafanyayo hayo kamwe hawataurithi nini? Ufalme wa Mungu. Twende mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na anaeleza mstari wa 24 wale ambao amewateua katika mwili wa Kristo. Anasemaje? Na hao walio wa Kristo Yesu, angalia, hao walio wa, maanake wale ambao mali ya Yesu Kristo, hao walio wa Kristo Yesu wamesulubishwa mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Hebu sema amina. Kwa hiyo tunataka tuangalie tabia za mwilini na tabia za rohoni. Tabia za mwilini zikoje na tabia za rohoni zikoje? Tunaenda sawa? Tabia za mwilini zikoje na tabia za rohoni zikoje? Kila mtu akielewa katika mwili wa Kristo, ndipo neno la Mungu liko wazi, atajua amebeba nini ndani ya moyo wake. Amebeba tabia za mwilini ama amebeba tabia za rohoni? Ni sawa, si sawa? Amina. Na Mungu anapofunua mambo haya ni ili kanisa lisinaswe na kuzimu. Ninapoanza kwenye ule mstari wa 19 kuna kitu nataka nianze, alafu iwe mfululizo wa hivi vitu. Mstari wa 19 na wa 20 nasema hivi, matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Si ni sawa eh? Mstari wa 20, ibada ya sanamu, uchawi. Sema uchawi. Sema uchawi. Nini maana ya uchawi? Maana umetajwa hapo uchawi. Uasherati watu wanajua, uchafu watu wanajua, ufisadi watu wanajua, uadui anajua, ugomvi unajua, wivu unajua, fitina, faraka unajua. Sasa hawa watu wamefarakana, unajua. Hata ukiambiwa maana ya kufarakana nini, maana yake hawako pamoja. Chuki unajua maana yake nini? Watu hao wanachukiana. Kwa nini? Hawaelewani tena. Lakini uchawi, Mungu atusaidie. Na adui ameutumiaje uchawi? Na utagunduaje uchawi? Uchawi unaweza ukaingia kanisani au uchawi unakaa kule duniani. Uko tayari kunisikiliza? Nini maana ya uchawi? Kama unaandika, andika. Namba 1, kuna uchawi unaokaa moyoni. Kuna uchawi unaokaa wapi? Moyoni. Utaona Biblia leo kwa namna tofauti sana. Kuna uchawi unaokaa moyoni mwa mtu. Namba 2, kuna uchawi ambao watu wanaendaka kwa waganga kwa ajili ya kuwaloga wengine. Huo nao ni uchawi.
Kuna uchawi wa watu wanaoendaka kwa waganga kwa ajili ya kuwaloga wengine ama kuwaloga watu wengine. Sasa kuna aina kuu mbili za nini ndugu zangu? Za uchawi ambao shetani anazitumia sana. Mfano, unakuta mtu ambaye Mungu amemlilia Mungu ndani ya kanisa, ama wanamlilia Mungu ndani ya kanisa. Nikisema wanamlilia Mungu maana yake wanaomba, si ndio? Wananyenyekea, si ndio? Ni watiifu, si ni sawa jamani? Wamejitambua kwamba wao ni mali ya Mungu. Sasa inafika mahali Mungu anaamua kuwainua katikati ya kanisa, wanainuliwa wawili, watatu, wanne. Mungu anafanya njia, ghafla wanapata kibali, baraka zao zinaanza kuonekana za mwilini ambazo zinaonekana. Amina. Ndipo utautambua ule uchawi wa moyoni. Utaujuaje ule uchawi wa moyoni miongoni mwa wale ambao wamebarikiwa? Utasikia wale wenye uchawi wa moyoni wanaanza kuwanenea mabaya wale waliobarikiwa. Na wanapowanenea hawaongei mdomo kwa mdomo, wanaongea ndani kwa ndani. Umenipata? Wanaanza kunenea wenzake ama wale ambao wamebarikiwa. Nimetoa tu mfano, ndani ya kanisa watu wamebarikiwa wawili watatu, labda kanisa mmeanza kwa shida, pastor ameanza kwa shida huduma, lakini amepata kondoo watatu, tano, 10. Na katika hao anawalea, anawaombea, wanafunga, wanafanya mikesha. Baada ya muda katika maisha hayo wanaanza kubarikiwa wachache wao. Lakini utajuaje baadhi ya wao ndani ya kanisa wana uchawi wa moyoni? Utaona wao badala kufurahi, wako 10, wako 20, wako 30, wako 50, nategemea. Lakini unakuta wale baadhi yao ambao hawajabarikiwa bado, lakini wanampenda Yesu, wako kanisani, wanaposikia wenzao wamebarikiwa, wao ndani yao wanaanza kunena kinyume, ni kama wanapata wivu fulani, uchungu fulani. Mmenielewa kile nimesema? Wananena sirini, kama wale hata hilo gari amepata halitafika mahali, haitafika mahali, lakini mdomoni hapa hasemi. Unanielewa kitu nasema? Ananena sirini, hili halitakuwa, huyu hatafika mahali, watoto wake hawatasoma, hata kama wamesoma hawatafanikiwa. Kitu kinanena ndani kwa ndani. Hata kama watoto wake ni wazuri, basi wamemaliza na elimu, hawataolewa, hawatakuwa kitu chochote. Mmenielewa kitu nasema? Hawatakuja kuangalia wazazi wake na mengine mengi. Huu ni uchawi wa nini? Wa moyoni. Kitabu cha Marko sura ya pili. Kitabu cha Marko sura ya pili. Kitabu cha Marko sura ya pili, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 8 unaweza ukaelewa. Huyu ni Yesu alipokuwa katika mwili wa damu na nyama anafanya huduma ambaye baba yake alimleta duniani. Tunaenda sawa? Mstari wa kwanza anasema akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yuko nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, sibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na akisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoona imani yao, nisikie vizuri. Naye Yesu alipoona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Umesikia eh? Sasa angalia kizaazaa kinachokuja kwa wale ambao wanamsikiliza kama washirika. Angalia. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao. Wakifikiri wapi? Mioyoni. Hata wao waandishi hao hawakuwa wamesogeana kuambizana pa, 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 pa.
Wamekaa wanafikiri wapi? Huyu anafikiri hivi na yule kumbe anafikiri hivi na yule anafikiri hivi, lakini wako kwenye mkutano wa Yesu Kristo. Tunaenda sawa? Anasema baadhi ya waandishi, mstari wa 6, waliokuwako huko wameketi, sio wamesimama, wameketi kama walivyoketi, wakifikiri wapi? Mioyoni mwao. Wanafikiri, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa moja? Ndiye Mungu. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake. Angalia hivi vitu unajua rohoni na wale wanafikiri rohoni mwao. Tunaenda sawa? Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao. Akawaambia, mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Umeona hiyo kitu? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Uchawi wa moyoni unashambulia sana kanisa la Kristo, hasa saa Mungu anapoanza kuliinua kanisa. Ndipo nakuta baadhi yao wanavamiwa na ile roho, wakati hawana kitu, wote kwa lati moja wanakuwa uniform, wanaombeana, wananenana mema, wanaweza wakakesha, wakamlilia Mungu pamoja. Lakini Mungu anapokuja kuanza kujibu, kwa sababu aombaye hupewa. Tunaenda sawa? Aombaye ufanyeje? Na kuna saa Mungu atawatengeneza, atawaonya, atawatengeneza, atawaambia hivi na hivi, wakasimama. Mungu ni mwaminifu. Anapoanza kuwainua, hawainui wote kwa mamoja pap. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahitaji apate utukufu, ajulikane yeye ameanza na atakamilisha. Yeye ni mwanzo na ni mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzilishi wa imani na mkamilishaji. Si tunaenda sawa? Ndio maana nisikilize tu. Ndio maana kanisa la Kristo linaanzaga kwenye udhaifu mkubwa. Na unakuta mtumishi ameitwa na Mungu na anamsikia Mungu, na mafundisho anayefundisha usiku kucha anakaa anajiandaa, Roho Mtakatifu anamfunika kwenye uwepo wake, kwa sababu amemuita, anampa chakula cha watoto, anampa mafundisho, na yale maneno anayempa, anapokuja kusimama madhabahuni anapata ufunuo, anatiririka flow ya ufunuo ambao inatoka kwa neno la Mungu, na yale maneno anayoyanena yanakuwa majibu ya wanadamu, yanakuwa majibu ya washirika. Tunaenda sawa? Sasa kumbuka, neno la Mungu ni mbegu. Biblia inasema neno ni mbegu. Ikipandwa mbegu njema itaota mbegu njema, ikipandwa mbegu mbaya itaota mbegu mbaya. Tunaenda sawa? Sasa lile kanisa baada ya muda unaanza kuona Mungu anasema wana mbegu yangu kupitia mtumishi wangu. Ghafla Mungu anaanza kumuinua moja baada ya mwingine. Mungu anategemea nini? Anategemea wale walioinuliwa wampe Mungu utukufu. Na kanisa wale ambao bado hawajainuliwa wajue kwamba kama Mungu, yani kama kitu aseme hivi, kama Mungu ameanza kumuinua fulani na fulani, basi tumeshika barabara nzuri, tutabarikiwa. Badala yake shetani anawapa tafsiri mbaya ili aingize uchawi wa moyoni. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Na utajuaje? Ghafla wale wale ambao walikuwa wanalala mahali pamoja, wale wale ambao walikuwa wanasota, wale wale ambao wanasaidiana hata sukari vijiko viwili, kaunga, mwenzao ghafla akainuliwa. Badala kuona uzuri na kumtukuza Mungu, ghafla wivu unaingia. Kwa nini yeye? Unajua Kaini aliingiwa na uchawi wa moyoni mpaka akaenda kaua mtu. Unanielewa kitu nasema? Nafundisha aina ya uchawi, maana imetajwa kwenye Biblia. Kaini ameenda kwenye ibada kama hii, na wamejiandaa na sadaka zao, na walijua sheria ya Mungu wao. Wakafika ibadani, kila mmoja ananyenyekea kwenye madhabahu, analeta sadaka. Ya Kaini ikakataliwa kwa sababu hakufuata utaratibu. Ya Habili ikakubaliwa.
Na ikikubaliwa kwenye Agano la Kale, ilikuwa unaona moshi unapanda ukinyooka straight kwenda mbinguni. Kila mtu anajua sadaka ya mtu fulani imefanyaje? Imepata kibali. Kaini, wote ni watoto wa baba moja, wote wanalelewa na mchungaji moja, wote wanajua wanafanya kazi ya kumtumikia Mungu. Lakini mwenzake alipopata kibali, nini kiliingia kwa Kaini? Wivu wa uchawi, uchungu. Kwa nini? Kwa nini anipite mimi? Hayo maswali hakusema kwa baba yake wa kiroho na wa kimwili, huenda angemsaidia na kumwambia tabia gani hii unayo. Hakusema, akaupokea uchawi wa moyoni, ikaanza kumtafuna. Mwisho ile roho inamwambia ua hii kitu. Alafu ili uone, akaanza kumwambia Habili, Kaini, vipi? Bwana Habili, si tumemaliza mambo ya ibada, si unisindikize uwandani, kuna kitu naenda kufanya. Kitu gani? Biblia haielezi kila kitu, lakini akamshawishi. Kwa kuwa mdogo mtu hakuwa na hili wala lile, akakubali. Wanacheka, wanafurahi, lakini ana uchawi wa moyoni. Kumbuka ni watoto wachache wa mzee Adamu, si ni sawa? Kumbuka ni kanisa dogo la watu wachache. Uchawi unaingia pale Mungu anapoanza kuwabariki. Kuulize swali kwa ufupi, alienda kumsalimisha mwenzake, alienda kumuua? Alimuua kiroho, alikumuua kimwili? Agano Jipya hatuuani kimwili, wanauana rohoni. Kwa hiyo unaona mtu anainuliwa, unaanza kanisa kwa shida sana. Wachungaji wanajua, kama wameitwa na Mungu wanajua. Mpaka upate roho ya mtu ikakuamini, anakuja kanisani kwako. Na wanapokuja alafu Mungu amekuvuvia, unawafundisha kwa upendo, na Mungu anasema na roho zao kwa neno lake. Hiyo sio shida. Mta struggle, mtakwenda, mtaombeana, yani hata maji mtakunywa, mtakaa, mtakula pamoja, hawana shida. Shida hakuna, kuna uchawi, ni Roho Mtakatifu tu ametawala. Lakini ngoja baraka ianze kuchanua kwa moja moja, ndipo utajua wachawi wanatokea. Siku za nyuma niliwaambia watu, huwezi kumjua mtu akiwa chini, mwache aanze kubarikiwa, ndio utajua nini kimejaa ndani yake. Hata watakatifu ni wachache sana. We wacha wabarikiwe, wanaweza wakakulamba mpaka na miguu, wanaweza wakakuheshimu. Ukiwaja njoo hata tukeshe usiku wakiwa na shida na kuambia watakimbia bila kujali wanatoka kilomita ngapi, lakini ngoja waanze kubarikiwa, ndipo utajua ndani ya mioyo yao hazina iliyokuwa imejificha ni ya Mungu ama ilikuwa ya shetani. Ndipo utakapoanza kujua misimamo. Pasa, mimi sina nafasi. Pasa, unajua mimi na shughuli zangu. Unajua na unanyenyekea kwa sababu yeye amebarikiwa. Mwambie mwenzako naanza kuelewa uchawi wa rohoni. Kwa hiyo mtu akisimama sema jamani, Bwana asifiwe. Amen. Mimi nimenunua kiwanja miguu 15 kwa 20 sasa. Tombaka. Eti naye anunue kiwanja. Lakini baada ya kutoka hasemi kwenye mdomo, anasemea, sijui kama unanielewa. Lakini mkitoka ni mnafiki, hujawahi kuona. Bwana asifiwe. Kuja basi man. Come. Mkitoka kwenye ibada, Bwana asifiwe. Yaani leo tumesikia ushuhuda wa ajabu. Kwani hivi umepataje hela? Ni Mungu tu jamani, sisi tumeomba pamoja. Kweli, kweli tumeomba. Yaani Mungu akubariki. Lakini moyoni ana uchungu, kutoka sema hakuna kutoka hapo. Wangapi na leo kinasema uchawi wa moyoni ulianza na watoto wa Adamu. Kaini akaacha nafasi. Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, ukifanya vema utapata kibali. Angalia dhambi na kuotea moyoni mwako, unapaswa kuishinda. Alishindwa kuishinda, akaua. Mpaka leo angalia, Mengi ya kiroho yakiwa chini hayana shida, ngoja waanze kufanikiwa, unaona uchawi ukitokea, usengenyaji unaanza kutokea, umbea unaanza kutokea, hawashikamani tena. Shetani anaingia kanisani. Hata kama ulikuwa na maono makubwa, una stuck pale pale. Watumishi wengi wamekufa na maono yao. Vipawa vikiinuliwa kidogo, vikaanza kufanya kazi, sema ina maana Yesu Kristo anatoa unabii kuliko sisi, na tulikuwa tunalala naye hapa. Unabii au unafiki tu, kujipendekeza tu. Ananena kutoka wapi? Yesu akawaona wanasema hivyo mioyoni mwao, akawauliza, kwa nini mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Sasa watumishi wangapi au watu wangapi wanawaelewa maadui zao mioyoni mwao? Afadhali kama ukimwelewa unaweza ukapangua yale maneno anaonena. Kama hujaelewa, mwisho wa siku, baada ya muda, mikosi inaanza kwenye kazi yako, balaa zinaanza kwa watoto wako. Jamani, utafundisha na kupiga mateke hakuna. Watoto wako namna hii. Kumbe maajenti kanisani ambao ulikuwa unaabudu nao hawakuwa maajenti. Ulipoanza kuinuliwa ni kama wanampinga Mungu. Wivu, chuki, chawi ukaingia ndani kanisa, na utakuwa mwisho wa uchawi. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia sura 29 na ile mstari wa 11, Mungu anasema mawazo ninayowawazia ninyi si ya mabaya, ni mawazo mema, kuwapa ninyi tumaini. Ukikuta ndani ya kanisa mtu anawaza mabaya juu ya mtu mwingine, huo ni mchawi wa moyoni, ni agent wa shetani kabisa, ni mchawi moyoni. Haijalishi ni ndugu yako katika Kristo, haijalishi ni mtumishi mwenzako, ni mchawi. Hebu sema amina. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie sentence kabla sijasogea. Mungu aliona ile roho kwa Mafarisayo, si ni sawa? Na waandishi, si ni sawa? Akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Si ndio? Wakanyamaza, wakajua tumegundulika, hiyo roho ikahama. Naenda sawa? Mungu aliyewapa wana wa Israeli sheria alimuuliza Kaini kabla hajamuua ndugu yake. Kaambia Kaini, ungefanya vyema hutapata nini? Kibali. Lakini sasa angalia dhambi na kuotea wapi? Mlangoni. Nao wapaswa kufanyaje? Kuishinda. Nataka nikuulize, kabla Mungu alimsemesha kabla hajaenda kumuua au ilikuwa ameshamuua? Ilikuwa bado. Kwa hiyo ina maana angetubu, ile roho ya uchawi ingeondoka, ndugu wangeshikamana na Mungu angembariki. Kwa nini watu wengi ndani ya kanisa hawabarikiwi? Ni kwa sababu, angalia, umebeba tabia ya uchawi ya mwilini moyoni mwako, ama umebeba tabia ya rohoni. Kama umebeba tabia ya mwilini ambayo ni uchawi, unajuaje mtu anapoanza kuinuliwa, moyo wako huo unaongea nini? Huo unamfurahia huyo mtu ama unajisikia vibaya? Sikiliza, kama unajisikia vibaya ni uchawi ulionayo moyoni. Na ikiwa ni uchawi uko moyoni, sikiliza, utakaa lile kanisa miaka hata 10, 20, hautakaa ubarikiwe. Utakuwa mpinzani. Na kama pasta hajagundua ama watakatifu hawajagundua, huyo ndio muuaji wa kanisa. Akimgundua, ile roho itapigwa, atabaki tu na wivu, lakini kanisa litachanua, ataachwa pale kama kisiki. Unanielewa kitu nimesema? Umenielewa kitu nimesema? Mungu anatukusanya hapa si kwa hasara. Umetoka ulikotoka, hakuna kitu kibaya. Mungu anaumia, alafu nani atakwambia siri za ufalme?
Zilizojificha. Ndio maana shetani amechukia. Semina ilipotangazwa, ndio maana unaona maadui naye wanafanya wanavyotaka ili siri za ufalme zisipite. Nataka nikwambie siri za ufalme zinakuja na kanisa halitakamatwa tena. Sema amina kama unanielewa. Wana uchungu, wanaumia. Juzi nilikuwa Mwanza pale, tunaandaa hii semina nikiwa na watumishi wa Mungu kwa wageni wangu. Tukakata tiketi wote kwenda Dar es Salaam. Mungu akanitokea akaniambia, usiende Dar es Salaam. Kuzimu inajua nakuja, watakuua kabisa. Kaambia kiroho au kimwili? Kaambia kimwili. Wamejipanga. Sasa nifanyeje? Akasema geuza. Nikaambia hiyo ni simple tu. Nikageuza nikawacha kwenye mataa. Unanielewa kitu nasema? Wewe hujawahi kuona hii vita. Wana uchungu kuzimu. Na mimi nataka kusema Yesu ana uchungu na kanisa lake. Wale ambao walikaa wanafikiri Sumbe atauawa tu wanavyotaka, hakika watakufa wao, maana hiyo kisasi kitarudi kwao. Uchawi wa moyoni umezuiaga wana wa Mungu wengi mafanikio. Mungu atusaidie. Na huu ni uchawi unaowakamataga watakatifu, sababu Mungu anapoanza kuwafanyia mambo kama nilivyosema makubwa na kuwafanyia vitu vingi, wale naye waliofanyiwa hawampagi Mungu utukufu. Maana unaweza kujiuliza, kama Mungu amewabariki hawa alafu wengine wananena mabaya, si Mungu angewalinda? Shida ya hawa ambao naye pia Mungu amewainua, wengine hawatoi hata ushuhuda, hawampi Mungu nini utukufu kwamba Mungu amefanya. Wao wanadhani ni kama akili zao, ni nguvu zao. Matokeo yake naye wanawadharau hata wale ambao bado hawajaanza kuinuliwa, wanaona wao ndio bora kuliko hata hawa. Hapo naye wanakosana na Mungu. Kwa hiyo yale maneno ambayo yananenwa sirini ya uchawi yanawapata kwa sababu ulinzi wa Mungu nakuwa haupo. Wangapi wameelewa kitu nimesema? Ndio maana kanisa hili unakuta kila wakati nimesisitiza sana, ukitendewa jambo hata kama dogo, mshuhudie Mungu. Na kama hakuna nafasi hiyo kwenye madhabahu, toa sadaka yako ya kumshukuru nani? Unasema, unaambia Mungu, umenifanyia moja kwenye sala zako, mbili, tatu, hata kama bado sijapata nafasi, Mungu sadaka hii naipeleka kanisani, naipeleka madhabahuni pako. Hata kama pasta hajatangaza, wewe nenda tupia kwenye madhabahu. Mungu anayeona sirini atakulinda sana. Ndio maana anasema nitamkemea yeye alaye. Kwa nini hakemei alaye? Sababu wale waliotendewa hawataki kumrudishia Mungu utukufu. Waona ni akili zao, ni akina anko wao, na wale waliosoma nao, waliosoma na wajomba zao ndio waliwapatia nafasi. Kumbe Mungu anafanyaga njia mahali hakuna njia, baada ya yule mtu kumridhia jinsi anavyomlingana Mungu. Sasa wewe ukifanyiwa, hata kama watu wale wametumiwa na Mungu, unapaswa wewe kuja kumshukuru Mungu kwamba Mungu alifanya njia ili watu wengine wajifunze ni Mungu. Ndipo wale wanaonena mabaya mioyoni mwao, roho ya kichawi haiwezi kupata nguvu, kwa sababu umemshukuru mbele ya madhabahu yake, au umetoa na ile sadaka. Mungu anaachilia ulinzi juu ya anga lako na kwenye baraka zako, kwa hiyo hawawezi kukukamata. Hebu sema amina kama unaelewa. Kwa hiyo watu wengi pasipo kujua wanatembea na uchawi mioyoni mwao kwenye makanisa, na hasa ya kiroho, na hata watumishi wengine pia. Kibarikiwa anasema mbona hatusaidii hili, mbona hafanyi hivi? Wananena kutoka wapi? Mioyoni. Uchawi. Alafu matokeo yake wao hawataendelea kamwe, maana wanapingana na shauri la nani? Wangapi wamenielewa? Maana tunaenda hatua. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unapoinuliwa Mungu, mpe Mungu nini? Na wale ambao wanajua wana roho hiyo, ni vizuri leo kaingia toba. Ukaingia nini? Mambo ya Mungu Bwana, usijifanye kama mwerevu. Wewe kuwa kama mjinga, umfaidi Mungu.
Mtu mmoja anasema ukitaka kula na kipofu usimshike mkono. Akipeleka wewe unangojea, akitoa na wewe unapeleka. Sasa Mungu wetu ni wa ajabu sana. Akikuonya kitu na ukaelewa, mwambie Mungu, mimi ndio na balaa bulu, nisamehe, nirehemu Mungu, nina roho ya uchawi. Maana mtu mwingine anapata uchungu kwa mtu mwingine akipanikiwa. Nikimwona mtu, kwa nini iwe ni yeye? Ni mimi, Mungu nisamehe, natubu, ndipo ile roho itaondoka. Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vema hutapata kibali. Kwa hiyo ikataa ile roho. Ukikataa, nataka niwaambie, mtamuona Mungu kwa njia ya ajabu akilibariki kanisa lake. Unasema Sumbe inakuwaje? Muulize Sumbe mwenyewe, alikuwa maskini. Jana si nimekuambia amekuwaje leo tajiri? Amekuwaje? Nauliza na kanisa la Vuka Yordani, ninawapangiaga kuniletea hela fulani? Hakuna. Kwanza fungu la 10 nikiletewa mimi natoaga 60%. Sema 60%. Wewe kama bado hujatengenezwa huwezi. Hata huwezi. Hiyo ni gharama zangu hatua kwa hatua mpaka nimetengenezwa na moyo wangu. Wangapi wameelewa kitu nimesema? Twende, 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 twende. Hallelujah. Hallelujah. Sasa wale ambao wamefanya, wanajijua wamebeba nini, hasa wakati ambapo wengine wanabarikiwa, moyo wako huo unashangilia, moyo wako huo unafurahi. Mimi mtu akibarikiwa namwambiaga barikiwa hata unizidi. Roho yangu inafurahi, nafurahi. Maana ni Mungu, nampisha Mungu, sitaki kuwa mpinzani wa Mungu. Nikiona vipawa na karama vinaanza kuzaliwa na Mungu ananiambia hiki kikae hapa, hiki kikae hivi, unajua nafurahi, navipisha, namwambia fulani atakaa hapa, huyu atakaa hapa. Ninafurahi maana ni kazi ya Mungu. Japokuwa wengine nikiwaleta hivi kwa uongozi wa Mungu, ili kanisa ndio maana linachanua, linakuwa. Kwani vipawa vinakaa sehemu yake, huduma zinakaa sehemu yake. Wengine wanasemaga utapinduliwa Sumbe. Mimi nawaangalia, ambia unapinduliwa nani? Aliyempinduaga Yesu? Eh? Nani anampindua Yesu? Wewe bwana, wewe acha ushamba. Eh? Wewe umekaa kwenye nafasi yako, nani atakupindua? Vipawa vile ndio Mungu analijenga kanisa. Ukizuia vile vipawa utaharibika. Nenda muulize Musa, anaambiwa na mkwe wake, utakufa wewe. Hii kazi peke yako mwenyewe uwezi. Si tunasomaga hiyo? Wewe umeng'ang'ana tu, mimi ndio askofu mkuu hapa. Hapa. Nani? Wewe, nyamaza. Mimi ndio mwenyewe mwenye kubeba vipawa vyote. Yesu anasema wewe. Uwi. Mwambie mwenzako hizi ni siri za ufalme. Siku moja kabla sijamaliza hii somo hili, hii ni hatua ya kwanza. Tutaenda wale ambao wanapeleka kwa waganga, wao wanafanyaje? Naongelea kwanza uchawi ndani ya kanisa. Umeelewa? Siku moja wakati Mungu anaanza kunisaidia, nilikaa na mchawi zaidi ya miaka 5. Ni mchawi kabisa. Sasa siku moja Mungu akaniambia huyu ni mchawi. Wamenipaga maziwa nikanywa, natoa nywele. Nikihubiri kifua kinabana. Nikikohoa natoa nywele. Nikasema hivi ina maana hizi nywele huku siku hizi zinageuka hivi. Zinakuja kwa huku. Nachukua kioo na sizioni. Lakini fanya natoa nywele. Kumbe naletewagwa maziwa mzee wa Efeso. Na wachawi. Na wako kanisani. Na hata nikiwa mjini, sijui wanajuaje. Nikiwa mjini uko wapi pastor? Nikamwambia niko hapa. Nilikuwa nimekuja. Nakupa na lift. Nasema mshirika mzuri, kumbe mchawi. Sasa Mungu aliponiambia huyu ni mchawi, nikamwambia mke wangu, mtu huyu ni mchawi.
Sasa hiyo sisi mama ya ndani. Ambia mama, mtu huyu sasa anza kuwa tahadhari, ni mchawi. Nikamwambia Mungu, nimeelewa umeniambia ni mchawi. Kwa nini umemwacha siku zote? Mimi karibu nipate TB na wanaleta sukari, anaweza kuleta kilo 50 kakuwekea hapo. Utaomba vibaya? Baba mbariki, muinue Bwana. Kumbe unamfunika mchawi. Ui. Ndipo ambapo watumishi wanakamatiwagwa. Ukipewa tu hela hivi, Mungu akubariki. Yaani huulizi swali lingine. Shida nazo zina taabu. Hasa nikamuuliza Mungu, kwani umemwacha huyu mchawi? Mungu akaniambia hivi, niliwaacha wajaribu kila kitu kwako, wajue mimi nakulinda. Kwa hiyo ulikuwa unanilinda, mbona natoa nywele? Nikamwambia uliona ishara zote ili ujue una vita. Ndio maana kila wakati naambia kaa mbele zangu kuna vita. Ni hawa. Nikamwambia sasa unafanya? Anasema nitaenda kukamata kinywa chake, atakwambia kwa mdomo wake kwamba yeye ni mchawi. Unanielewa wewe? Fanya vita vya kiroho Bwana. Wewe wacha mchezo. Sema amina wewe. Sasa ngome kawepo. Kabla mimi sijamsemesha akaja kwa mke wangu. Akafika nyumbani. Akamwambia mama, kuna kitu nataka nimwambie pastor. Ni kama anasukumwa. Si ndio mama? Kuna kitu nataka nimwambie pastor. Mama akamwambia pastor ameenda kanisani. Nataka nimwambie nini? Kuna kitu nataka nikwambie. Akapiga simu nikamwambia kesho uje uniambie. Na mimi najua kabisa Mungu ameshanidokezea. Sasa nikamchukua mzee wangu mmoja wa kanisa ambaye sasa hivi ni mchungaji kule Kilimanjaro. Huyu hapa. Kila mtu awepo kesho kwenye semina mizima. Ndio utaelewa Mungu anavyokomboaga watoto wake. Yuko Mungu aliye hai Bwana. Wewe wacha kutishiwa tishiwa na vitu vingine. Yuko Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikamuita pastor, huyu sasa hivi ni pastor, alikuwa mzee wangu wa kanisa mmoja wapo huyo. Nikamuita akaja. Nikamwambia kuna kitu Mungu amenisemesha, mtu fulani atakuja saa fulani, na yeye amekubali kuja. Sawa, ni mshirika. Nimekaa naye miaka 5. Nilipokaa, akaniambia mbona huko? Nikamwambia niko hapa na mzee. Sisi sasa si watumishi wa Mungu bwana, kuna shida gani? Wewe nieleze. Akaniambia, nikamwomba Mungu, nikamwambia kuna jambo Mungu ameniambia utaniambia. Niambie. Akajivunga vunga. Roho Mtakatifu ananiambia mwambie. Nikamwambia Mungu ameniambia wewe ni mchawi. Akaniangalia, akaniambia ni kweli. Akaniambia ni wewe wacha bwana, Mungu akikaa sehemu yake. Haleluya. Akaniambia ni kweli. Umeupata wapi? Akasema ni umeupata kwa bibi yangu. Mzee wa kanisa akamuuliza hivi, umemsikia pastor alichokuuliza? Kipindi hiyo mimi sio askofu mkuu, ni pastor. Umesikia pastor alichokuuliza? Anamsisitiza huenda amekosea au ameogopa. Akasema nimeelewa. Amekuulizaje? Yeye ndio anamuuliza bila hata idhini yangu, na anajua mimi ndio mwenyekiti wa kikao. Akamuuliza amekwambiaje? Ni mkali huyu mama. Sasa hii naona amekuwa mchungaji, amekuwa mpole. Hebu rudia, amekwambiaje? Ambia ameniuliza mimi ni mchawi. Na wewe umemwambiaje? Mimi ni mchawi. Akaambia eh? Akabaki mdomo eh? Sasa karibu nimwambie Esther, sasa wewe ulitaka jibu gani unaona? Sasa nikamuuliza swali lingine, niambie utendaji wako wa kichawi unafanyaje?
Akaniambia hivi, unapohubiri hapa na kuambia watu Mungu anaenda kuwabariki, Mungu ameniambia atakubariki. Mimi nakaaga hapo kiti ya mbele naambia hawatabarikiwa, hawatainuliwa, hawatafanikiwa. Ni kweli si kweli Jessica? Huyo hapo. Yeah, sasa ananiambia ana kwa ana, tumekaa kanisani kwenye kikao. Na alikuwa anakaaga kiti cha mbele kama hapa. Pastor anahubiri yuko hapa. Bwana ametaka mtaenda kubarikiwa, mtainuliwa, mtafunguliwa milango. Yeye yuko hapa, hafungui mdomo, yuko hapa. Hakuna. Hakuna. Haitatokea. Hamna. Uchawi wa wapi? Hivi unanielewa kanisa? Hivi umetoka ulikotoka unaelewa kitu nasema? Ni mshirika ama ninaendaga kwake, anapika chakula na kula, tunaenda na mama, tunatembea, analeta vitu tunakula. Kumbe unanuiziwa, hawafanikiwi, hawataki hawa. Nimemwacha kwenye taa, mimi naenda juu. Wachawi waliokushika huduma yako, waliokushika uchumi wako, utaenda juu, utawaacha kwenye mataa. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Mungu ameniita kuzaa maboma, na ilikuwa lazima nipitishwe kwenye hizo shule nielewe mioyo ya watu wachawi wakoje na watu wazuri wanapofungwa wakoje, ili Mungu aniandae kwa nyakati za mwisho kwa ajili ya kanisa la Kristo liweze kutembea na Kristo duniani, na wala milango ya kuzimu isilishinde kanisa. Sema amina. Hakuna kitu kibaya kama watu wanakaa kanisani, kumbe watu wengine wamevamiwa na roho za kichawi, wanaumiza wana wa Mungu. Na mimi cha moto nilikiona. Kila wakati nafunga na kuomba. Siku mbili tatu Mungu anambia kaa mbele zangu usitoke, nafunga na kuomba. Naambia Mungu hii kitu itaisha lini? So nisaidie na mimi nizunguke kama watumishi wengine. Mungu anaambia ni maono niliyokuitia hayawezi kufika mpaka uyatamie, na vita vyake ni kubwa. Na Mungu, mimi ni Mungu wa utaratibu. Sikuinui tu kama mshabiki, ila hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana. Sema amina. Ndio maana wakati mwingine ukishaelewa ukawa baba. Ninapowaita watu wenye vipawa ambao Mungu anaambia, na mwezi wa 12 nitachagua viongozi wengine. Wengine hapa waliokuwa na roho ya uchawi, unaona wanachukia, anapendelea. Na nawaona tunasema mimi nanyamaza, na relax. Nasema kwani kazi ni ya kwangu, si ni ya Bwana? Wanaumia we, na mimi napandishwa juu, na mimi naenda juu. Sema amina. Ndio maana kanisani ukiwa na makundi kama kiongozi, naomba watumishi wa Mungu usiwe na kundi hata kama una watu watano kanisani. Na wachungaji wana upendo sana. Usiwe na makundi, usiwaone hawa ni bora kuliko huyu. Waone wote ni bora, iwe ni tajiri iwe ni maskini, waone ni bora, maana wewe ni mwakilishi wa Kristo kwa ajili ya roho zao, ndipo utafanikiwa.